Lakini leo nimekuletea top 5 female Tanzanian artist with the most listeners on Spotify. Maana yake nimekuletea top 5 ya wasanii wa kike wa Kitanzania ama wasanii wa kike wa Bongo Flava wa Tanzania ambao wana listeners wengi kwenye mtandao wa Spotify. Kwa nini Spotify? Nimekuletea leo Spotify kwa sababu ni miongoni mwa mitandao ambayo inatumika vizuri kusikilizia muziki na ni miongoni mwa mitandao ambayo inalipa vizuri wasanii ama inawalipa vizuri wasanii kupitia streams. Kwa hiyo nimekuletea top 5 ya wasanii ambao wana watu wengi wanaowasikiliza kupitia huu mtandao, na huu mtandao huo unaweka takwimu za kila mwezi kuonesha listeners, wale wanaitwa listeners, people ambao wana stream, fans ambao wanakuwa na stream kwa wao wana account. Ukiingia kusikiliza nyimbo yao, nyimbo ya msanii yoyote ule mara moja mara mbili katika mwezi huu, wataicount kwamba na wewe uliingia kwenye wale listeners wa mwezi. Kwa hiyo wanaweka na idadi yao kwamba mwezi huu msanii amekuwa na hawa wasikilizaji wangapi kupitia akaunti yake ya Spotify. Sasa basi, kwa hii ni Spotify. Kwa ni tunasema female artist with the most listeners kwenye upande wa Spotify, na tunasema female Tanzanian artist with the most listeners on Spotify. Namba moja imeshikwa na Zuchu. Zuchu yeye ana listeners 200,900. Hawa ndio jumla ya listeners ambao yuko nao Zuchu akiwa anashika nafasi ya kwanza. Maana yake kwa maana nyingine ni kwamba hawa monthly wanaitwa ni monthly listeners, ieleweke hivyo, ni kwamba ni kwa mwezi wana account na wanahesabu kwamba kila mwezi yeye ana wastani wa hawa kwa mwezi huu, na hizi taarifa ni za tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku. Kwa hiyo alikuwa ana jumla ya listeners, monthly listeners 249,600. Huyo ni Zuchu ameshika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili imeshikwa na Nandy. Nandy monthly listeners yeye ana jumla ya wasikilizaji au wa monthly listeners 158,400. Hawa ni Nandy. Hawa ni wasikilizaji wa Nandy. Yeye ameshika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu imekwenda kwa Phina. Phina yeye ana jumla monthly listeners yeye ana jumla ya wasikilizaji ama monthly listeners 108,300. Kwa yeye ameshika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne imekwenda kwa Abby Chams ama Abigail Chams. Abby Chams. Sio kinyonge, Abby Chams naye ameingia kwenye hii listi, sio ya kuipuza kwa sababu huu ni mtandao ambao una nguvu sana katika mitandao ya kusikilizia muziki. Kwa hiyo Abigail au Abby Chams ameingia hapa yeye akiwa na monthly listeners wake ni 66,200. Nafasi ya tano sasa, na ndo nafasi ya mwisho, hii nafasi imekwenda kwa Yammy ambaye yuko chini ya lebo ya African Princess, bosi wake Nandy. Yeye ana jumla ya listeners kwa mwezi 62,100. Kwa hiyo izingatiwe kwamba hizi ni takwimu za Spotify siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku, kwa sababu listeners wanaongezeka, wanaweza pia vile vile wakapungua. Kwa hiyo hizi takwimu lazima nikutajie tarehe na muda, mwezi na mwaka, ili kwa namna yoyote zinapobadilika unajua kwamba hizi taarifa zilikuwa ni za muda gani. Kwa hiyo nafasi ya kwanza Zuchu ameshika, yuko pale juu akiwa na 249,600. Nafasi ya pili imeshikwa na Nandy akiwa na listeners 158,400. Nafasi ya tatu ni kwenda kwa Phina akiwa na wasikilizaji wake 108,300. Lakini nafasi ya nne imekwenda kwa Abby Chams akiwa na wasikilizaji wake 66,200, na nafasi ya tano imekwenda kwa Yammy ambaye ana wasikilizaji 62,100. Kwa hiyo sio kitoto, tuendelee kuwapongeza wasanii wa kike, tuendelee kusupport wasanii wetu wa kike, tuendelee kusupport na wasanii wengine vile vile, tuendelee kuwasupport. Ndivyo ambavyo industry ya muziki itaweza kusonga mbele. Usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya takwimu zingine na kwa ajili ya taarifa zingine ama content zingine pia.